Turudi hapo kwa Diamond ya career yako wewe ya muziki, BABALEVO.
Yeah.
Career yako ya muziki ipo vipi kwanza, nianzie hapo, yani kwa sasa hivi, kwa sababu tunakuona kwenye upande wa utangazaji, lakini more ukifanya hizi deals ambazo
Yeah. Yeah.
Influencer.
Yes.
yes, influencering.
Yeah. Yes. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekubali kwamba vijana hawa wadogo walokuja wametuzidi. Umeona? Sasa kama wametuzidi, tafsiri yake mimi ninachokifanya natafuta hit moja kwa mwaka. Nikishapata hiyo hit yangu, tutakutana nao vijana waliotuzidi kwenye show. Sijui kama unanielewa.
Bas, mambo yasiwe mengi.
Diamond ame play part yangu kwenye mziki wangu, yani more than, sijui nisemaje. Kwa mfano, wimbo wangu wa kwanza nilofanya na Diamond Platnumz aligharamikia kila kitu mpaka mafarasi na nadhani nakumbuka.
Yeah.
Shusha alitoa kila kitu more than 32 million, 33 million.
Shusha ya.
Mimi sikutoa shilingi 10 kipande. Umeelewa vizuri? Na akanipa nguvu ya kufanya promo na kila kitu, tukafanya promo. Nikapata Shusha, nikakimbizana nao, mwaka ukaisha. Kwa kila mwaka natafuta, nikapata Kamseleleko na Mbosso. Nikakatumia, kamekwenda. Nimekuja nikapata na Rayvanny, si Ngongingo. Kwa mimi natafuta ngoma moja au mbili, nikipata alhamdulillah inanitosha.
Mambo yaende.
Kwa mfano this time nina Amen. Umeona nikiingia watu wanashangilia.
Utaki kujistress.
Mwezi unaokuja natoa wimbo wangu mpya ambao nimemuimbia Diamond Platnumz, unaitwa Homeboy. Umeelewa vizuri? Ambao yaani mimi nimemwimbia Diamond, lakini ukiusikiliza tambo wewe unaweza kumuimbia mshikaji wako. Yaani ni kuonyesha kama mtu ambaye mmetoka naye mbali.
Idea ilikuja vipi ya hiyo ngoma?
Ya, ni love.
Okay.
Mimi najua mimi namkubali sana. Mimi hata mimi sijai kumzoea Diamond. Nikwambia hata nikimwona hapa namshangaaga naona. Huyu baba ni mtu aina gani? Sijawahi kumzoea.
Kabisa.
Nikikaa naye hivi namuona yaani huyu Diamond huyu.
Ila huyu.
Yaani heka heka zake na nini unajua?
Huamini.
Na sasa pia mimi sipendi kukaa naye sana. Yeye anapenda mimi tukae naye kwake tupige mastori, mimi sitakage.
Kwa nini?
Namkimbia kimbia sana kwa sababu unajua ukikaa karibu sana na tajiri ni rahisi sana kuweza kuitrafiana naye.
Yeah.
Na mimi sitaki kumuuzi kivyovyote. Nafikiria siku nitakayomuuzi akaamua kuniadhibu ni jinsi gani nafsi yangu itakuwa inahangaika namna ya kuweza kumaliza hilo tatizo.
Yeah.
Kwa nakimbia. Kwa namna ananiambia, njoo tukae ndani, sitaki. Na ndugu yangu sitaki tugombane. Kaa huko niache mimi nifanye mambo yangu. Kama ni kazi muhimu takuja tufanye. Hamna kazi niache mimi niende kwenye mambo yangu ya kubeti.
Lakini akiwepo hapo ofisini lazima utapita, utaenda.
Na ni kitu ambacho mna
Sasa yupo tajiri pale utakosa kweli kwenda kumuona kwa sababu Diamond kila siku anakuja ofisini. Kwa lazima wewe ndio msalimie tajiri, amefikiaje, unaangalia afya yake uko vizuri, unasema alhamdulillah, unakaa unamwomba Mwenyezi Mungu mambo yake magumu yote
Isha
Na wewe unamuombea pia.
atuhamishie sisi. Vibaya mno. Mambo magumu yaje kwetu yeye, kwa sababu tunamtegemea
Mambo magumu yote yaje kwako.
apone.
wengi.
Eh,